Tawi
Leo ni leo, Inawezekana.
na inawezekana.
Leo ni leo. Lero, lero ni lero.
Vijana hoye! Vijana hoye! Kitale hoye! Kitale hoye! Wamama hai! Wazee hey! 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 Nimeona mmefika, nimeona kiwanja imefurika. Vijana mna furaha, mna furaha, tuna furaha kurudi tena Kitale. Nataka kwanza kutoa shukrani kwenu wana Kitale, mulisimama imara na Azimio na mkatimiza ahadi kwa kupiga kura kwa fujo kabisa. Yule jamaa anatoka hapa Trans Nzoia vile vile, anaitwa Chebuchetha, ndiye alileta fujo, si alileta fujo eh? Lakini nyinyi mlifanya vile mlikuwa mnatuahidi sisi, sivyo? Lakini hiyo ni hiyo hiyo. Sasa kipindi imekwisha, tuko katika kipindi mpya, sivyo? Sivyo? Ndio sababu tumekuja hapa siku ya leo, tuko na msimamo mpya. Kwanza mimi nataka mniruhusu mimi nisome kwa kimombo ili wale jamaa wasikie, maneno ifike mpaka kule Marekani, kule Ulaya, kule Australia, kule New Zealand, ati Kenya Wakenya wameamua. Sawa sawa, nisome nisisome? Resolutions of the Kitale People's Baraza, 26 February 2023. We, the people of Kitale, gathered here on this day of 26th of February 2023 to deliberate on the social and economic situation in the country and to state and the state of our politics here hereby resolve as follows. One, vijana hapana sukumana hapo. Tafadhali msisukumane. Wacheni hiyo. Wacha kwanza. Tafadhali kimya. Kimya kabisa. That we recognize that only a legitimate government that is elected by the people and enjoys the confidence of the people can put people at the center of his agenda and work for the welfare of his people. We therefore support calls for the rejection of a government that comes to power by usurping and manipulating people's will as expressed at the ballot. That in rejecting such a regime as currently prevailing in our country, we shall use, as we are currently doing, legal, constitutional, and peaceful means in line with Article 37 of our Constitution, which states that every person has the right, peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. 3, that given the prevailing economic situation in the country, we support calls for the Kenya Kwanza regime to stop or be forced to stop the creation of more offices like those of cabinet assistant secretaries and the expansion of the executive. We find this effort to be a confirmation of the insensitivity of the Kenya Kwanza to the sufferings and the priorities of Kenyans. We state categorically that this is not the time to create offices and positions for Kenya Kwanza political rejects and crooks. Instead, Kenya Kwanza must be forced to direct all resources towards making life livable for all our citizens. That we support the demands For immediate reduction of the prices of basic commodities and services, including unga, sugar, petrol, diesel, paraffin, transport fare, and school fees, among others, by restoring subsidies that existed prior to the Kenya Kwanza regime. That we strongly oppose introduction of GMO crops and foods into the country. Instead, we support efforts to force the Kenya Kwanza regime to invest in and support our farmers by providing them with subsidies and protecting them from dumping of products imported by politically correct individuals. That we strongly oppose the emerging trend of discrimination in appointment in public service by the Kenya Kwanza regime that are clearly biased in favor of one ethnic community. We equally oppose and condemn the position of Mr. Rigathi Gachagua that Kenya is now a private company, that Kenya is currently a company with shareholders. These developments go against Article 10 of our Constitution that decrees inclusiveness and equality as a national values and the provisions of our Bill of Rights that bar the state from discriminating directly or indirectly against any person on any ground, including race, ethnic or social origin, religion, conscience, belief, culture, language, or birth. That given the central role of the IEBC as a referee in our elections, and with the memories of 2007 election violence still with us, we support calls to stop Kenya Kwanza regime from single-handedly picking the new commissioners of the IEBC and ensure the exercise is done in consultation with other players and stakeholders. That in light of revelations by the IEBC whistleblower on the conduct of 2022 elections, we support calls for the opening of IEBC servers and an audit of the 2022 election by an independent and reputable firm in order to bring complete closure to the 2022 election chapter and put the country on the path of credible elections in future. Finally, that we confirm our understanding that these issues are urgent and need to be acted on now, and that we shall not hesitate to resort to people's power to realize the objectives should Kenya Kwanza fail to act. And in 10 days, in 10 days, in 10 days, sawa sawa, leo ni moja, leo ni moja, leo, kesho, kesho kutwa, baadaye, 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 baadaye. Haya.
Stand up, stand up, stand up for your
Nchi ambayo kuna raha na ustawi
Inawezekana, Leo ni leo.
na inawezekana. Kwanza huyu bwana Gachagua aliongea juzi, yeye anaongea kama mwendawazimu. Akaenda pale, yeye anaelewa na maneno. Ako ndani ya kanisa, maaskofu ako nyuma yake, na yeye anaongea maneno machafu na kanisa hawamkemei. Ati hii Kenya tuko na shareholders, ni kampuni. Wengine wako na shareholders mingi, wengine wako na shares kadri, wengine hawana shares. Sasa sema namna hiyo, ati mpaka sisi tutoa huduma kwa wale ambayo wako na sisi.
Ati mimi kazi yangu pale katika State House ni kuangalia kama wewe una shares ngapi na huko pale nyuma kama mingi, toka kule nyuma kuja hapa mbele. Wewe huna, wewe rudi huko nyuma. Sio vile nasema. Kama hapa Trans Nzoia, hapa Kitale, ati hawako paka kura hapa. Anasema wewe kwamba sasa wewe huwezi kupata huduma kwa serikali. Unaelewa hiyo? Unaelewa hiyo? Akija hapa na akudanganya, hii mradi tutafanya, hii mradi tutafanya, lakini kwa roho yake haamini hali. Lakini nyinyi watu wa Trans Nzoia mnatoa ushuru kama watu pale wale wa Uasin Gishu, sio? Mnatoa ushuru. Sasa nasema wewe huna hisa, wewe huna share, kwa hivyo wewe rudi nyuma. Je, hiyo ni sawa sawa? Bwana Gachagua, onyo ni kwako bwana. We are coming for you. Kenya must be one. Kenya katika katiba tulitengeneza katiba mpya hii inasema kila Mkenya ni Mkenya, hawezi kubaguliwa kwa msingi yoyote, kwa msingi ya kikabila, kwa msingi ya kidini, msingi ya kijinsia, hata kwa hali yake ya kimaisha, hata kama yeye ni mlemavu. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo hiyo naambia Bwana Gachagua, wewe umefanya makosa. Pili, narudia tena niambia Bwana Ruto, lakini kabla sijaenda huko nimesikia wanasema ati oh, sasa baba, ati baba anataka kuleta fujo, asikubaliwe kuzuru kwenda katika nchi zingine ng'ambo. Mimi sina haja, sina haja. Tunasema namna hii, sisi hatuna shida na nchi zingine za kigeni, hata nchi jirani, hapana. Sisi tuko marafiki na nchi zingine zote. Tuna marafiki na nchi ya Ulaya, nchi ya Marekani, nchi ya China, nchi ya Ukraine, nchi ya Urusi, tuko na marafiki nao wote, na nchi ya Kiafrika zote. Lakini sisi ni Wakenya. Kama tuna shida, sisi Wakenya ndio tuko na jukumu ya kutengeneza shida yetu. Hatutaki nchi nyingine aingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi Wakenya tutengeneze mambo yetu. Kama kuna uchafu ya hapa Kenya, ni kazi yetu sisi kusafisha. Kama kuna wizi ya kura, ni kazi yetu sisi kusafisha. Tutatumia katiba yetu, katiba ya Kenya fungu la 37. Nataka waende wasome hiyo. Imepatia wananchi uhuru ya kufanya ya vile wanavyotaka. Ukitaka kugoma, unaweza kugoma. Ukitaka tu kwenda kusimama pale unakaa, unakaa. Na kufanya maandamano, unafanya maandamano. Haya yote imekubaliwa na katiba yetu. Hakuna kitu tutafanya chini ya kinyume ya katiba yetu. Kila kitu tutafanya ile tutafanya kulingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa nchi ya kigeni mpaka waheshimu wa Kenya. Let them respect the right of the people of Kenya. We don't want anybody to interfere with our internal affairs. Tunatengeneza mambo haya kama wa Kenya. Kwa hivyo kusema ati mnasema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja. Raila hana haja ya kuja. Kaeni hiyo kae. Tutatengeneza mambo yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hawa watu hawa waoga, mtamsaidiwa ni mtu yote. Nyinyi mmeiba kura. Mmeiba kura, sio? Na hii ni haki yetu kama Wakenya. Nataka kuambia Bwana Ruto, jana nilimwambia yeye, nataka tena kumfahamisha yeye. Servers haijafunguliwa. Servers haijafunguliwa. Na servers ikifunguliwa, nina hakika ukweli itatoka. Na kweli nasema Bwana Ruto, wewe ulipata kura milioni 5 na mia tisa. Na mimi Raila Amolo Odinga milioni 8 na laki moja.
Mimi naongea kwa madaha, siwezi kutishwa. Unanitisha namna gani? Nilikushinda? Unitisha na mimi nilikushinda? Kama unasema sikushinda, fungua saba. Fungua saba. Fungua saba. Kama wewe ni mwanaume, fungua saba. Tuende pale na wataalamu tuangalie. Ukweli itatoka. Usiambie Wakenya ati oh, maendeleo nafanya maendeleo, si naenda kufungua bandari, si viwanda najengwa hapa, hiyo takataka bwana. Kwanza tujue kama ulishinda uchaguzi au kushinda uchaguzi. That is the crux of matter, and that question will not go away. It will not go away. You must stand up and be counted. Tunaelewana vizuri? Na nimemwambia kina Bwana Gachagua ati mimi ni mtoto wa Mau Mau, mtoto wa Mau Mau nini? Wacha mambo ya Mau Mau bwana. Hiyo mambo ya Mau Mau ilikwisha. Wewe unasema wewe ni mtoto wa Mau Mau. Mimi vile vile niko mtoto wa mkombozi. Si mtoto wa mkombozi. Mkombozi ya pili mimi nilikuweko. Wewe ulikuwa na ramba matako ya Nyayo. Kwa hivyo tukiwaita mtakuja Nairobi. Mtakuja. Mtakuja. Tena mnataka nyinyi msiwe na hofu na uoga. Mnaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Tutapiga firimbi na mnakuja na mnaimba namna hii. Nipigwe teke sitarudi nyuma, o nipigwe teke, nipigwe pingo, o nipigwe pingo, niwekwe jela, o niwekwe jela. Hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, hata Ruto apinge, sisi tutarudi nyuma. Kitale we! Kitale we! Vijana mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani?
Sasa, hello, nataka nilete hapa sasa mama wa kazi Martha Wangari Karua.
Ye bulala. Ye umoja wewe.